بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango babun au babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran. Al-Imam al-Ajurri rahimahullah aendelea kuorodhesha akhlaq ambazo atakikana ajipambe nazo yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema ya kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika kifua chake. Na akhlaq hizi kila muislamu atakikana ajipambe nazo, kila muislamu, isipokuwa hamilul Qur'an anatizamwa zaidi katika jambo hili, kuwa ni wajibu juu yake ajilazimishe kujipamba kwa sababu ni mfano kwa watu katika mujtamaa. Qala rahimahullah, wala yadhlimu fa in dhulima afa wala yabghi fa in bughiya alayhi sabara yakdhimu ghaydahu liyurdi rabbahu ويغيظ عدوه. تفك قول yake رحمه الله، يكظم غيظه ليرضي ربه ويغيظ عدوه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وكظم الغيظ بأن لا يظهره، kuizuia ile hasira na ghadhabu, bimaana asidhihirishe ghadhabu zake pale anapoghadhibishwa, bali yaktumuhu fi nafsihi wa yahbisuhu, bali aificha ndani ya nafsi yake na kuifunga ili asije akafanya jambo ambalo likawa halilingani na manzila yake aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'la min kadhmi al-ghaidh al-'afw, na daraja ya juu zaidi juu ya kuizuia mtu ghadhabu yake ni msamaha. Qala Allah au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas, na wale wanaozuia ghadhabu zao na wenye kusamehe watu wanapofanyiwa jambo ambalo si la sawa husamehe. Na aya ikaishia wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah awapenda watu wenye kufanya wema, awapenda wenye kufanya wema. Ndio mmoja katika salafu salih akakosewa na kijakazi wake, alimtuma chakula akavunja kile chombo alichokuwa amebeba. Hili jambo likamuudhi sana yule bwana. Yule kijakazi akamsomea hii aya, wal kadhimina alghaidha, akajizuia hasira. Qalat wal afina 'anil nas, qala afawtu anki, qalat wallahu yuhibbu almuhsinin, qala anti hurra. Amal pale pale ya aya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na Umar al-Khattab radhiyallahu anhu arda, maarufu qissa Cha mmoja katika qurra walikuwa ndio wanaokaa na Umar al-Khattab radhiallahu anhu katika majlisi yake alipokuwa khalifa. Ibn ammi yake mmoja katika wale wanaokaa na Umar al-Khattab akamuomba ruhusa ya kuingia, amuingize aonane na Khalifa Umar. Yule bwana akamuomba ruhusa Umar, kuna ibn ammi yangu ataka kukuona, ana shida zake. Akamwambia adkhilhu. والقصة معروفة، الإمام النووي حديثا ميتاجه katika Riyadh الصالحين katika mlango wa afu. Akamwambia hii ya ibn al-Khattab, innaka la tuqsimu bainana bisawiyya, wewe wafanya dhulma. Yani amwambia Umar, wewe dhalim, utugawanyii sawa sawa na yani hakuna kiongozi atasalimika na watu, mpaka Umar pia ambaye ni madhrabul mathal katika viongozi, hakutatokea mfano wake. At'aba man ba'dahu, Umar amewapa tabu viongozi wa baada yake. Na leo mtu aseme mbona hamui kama Umar? Hakuna, hawezi mtu kuwa kama mfano wake, hawezi. Faghadhiba Umar, Umar akapandwa na hasira kwa huyu bwana vile alivyomwambia yale maneno, sababu muongo. Yule ibn ammi yake ambaye ni qari aliyomuingiza yule jamaa akamwambia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Kusoma hii aya au kusoma aya nyingine imenitoka. Almuhimu alipomsomea hii aya akasema fawaqafa Umar, lakini kwa mtandike, akasimama Umar akasema wakana waqafan fi kitabillah. Umar alikuwa akiambiwa aya tu ya Qur'an pale pale, akitaka kufanya jambo usimama pale pale, radhiyallahu anhu arda. Wasalafu salih walitendea kazi hizi ayat katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na alimsomea khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin, akamwambia hadha min al jahilin, huu ni katika watu wajinga, mpuuze ewe Umar. Umar akamwacha. Kwa walikuwa wakijizuia hasira zao, walikuwa wakitekeleza hizi aya. Haya yote haya atakikana ajipambe nayo hamilul Qur'an. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: جماع الخلق الحسن مع الناس أن تصل من قطعك بالسلام والإكرام والدعاء له والاستغفار والثناء عليه والزيارة له، وتعطي من حرمك من التعليم والمنفعة والمال، وتعفو عمن ظلمك في دم أو مال أو عرض. وبعض هذا واجب وبعضه مستحب. شيخ الإسلام رحمه الله أسمى جماع الخلق الحسن مع الناس، akataja tabia njema na watu. Haya ndiyo yamekusanya kila tabia njema anayotakana mtu kuwa nayo anapoamiliana na watu. Na kwanza, antasila man qata'aka, muunganishe yule aliyekukata, kumuunganisha yule aliyekukata, bisalam, kwa kumsalimia, wal ikram, na kumkirimu, wadua lahu, na kumwombea dua. Na bila shaka hii ni daraja ya juu sana. Walistighfar, na kumwombea istighfar, wathanai alayhi, na kumtaja kwa uzuri, waziyarati lahu, na kumzuru, watu'ti man haramaka, na umpe yule aliyekunyima, min at-ta'lim, katika mafunzo, walmanfaa, na manufaa, walmal, katika mali, watafu amman dhalamaka fi damin au malin au irdhin, na kumsamehe yule aliyekudhulumu katika damu au mali au irdhi yako, ni heshima yako. وبعض هذا واجب وبعضه مستحب. Baadhi ya haya aliyotaja sema ni wajib, na kuna baadhi yake ambayo yapendekezwa. Kwa yale ya wajibu utayatekeleza kuwa ni wajibu, na yale yanayopendekezwa utayatekeleza kwa kuwa yapendekezwa.
قال الشيخ عبد الرزاق معلقا على كلام شيخ الإسلام: فجماع الخلق الحسن هو أن يرتقي المسلم بخلقه هذا المرتقى العظيم. Kinachokusanya akhlaq njema ni kuwa Muislamu apande katika daraja hii kwa tabia zake, hii daraja adhimu. Wa hadhihi almanzilata alaliya, pande katika daraja hii na cheo hiki kikubwa. Wa amma muamalatu an-nas bilmithli fa amruha mutayassirun likathirin min an-nas. Ama kumlipa mtu kama alivyokufanya ni jambo ambalo kila mtu yaweza. Yani mtu akikufanyia ubaya na wewe kumfanyia ubaya ni jambo ambalo kila mtu yaweza. Lakini haya aliyotaja hapa Sheikhul Islam si kila mtu yaweza. Ngumu sana mtu kulitekeleza, gumu sana. Walakin ash-sha'na fima fawqa dhalika min kadhmi al-ghayz. Jambo na sha'ni iko juu zaidi ya hilo, si kulipiza, kuzuia hasira, wala afu, kusamehe, wa ghairi dhalika mimma dhakarahu Sheikhul Islam, na mengineo katika yale aliyotaja Sheikhul Islam rahimahullah. Wala yatahaqqaqu hadha al-ma'na illa liman akramahu Allah azza wa jalla binafsin aliyatin wa khuluqin azim. Hawezi kuyahakiki maana haya isipokuwa yule ambaye Allah amemkirimu na nafsi tukufu na akhlaq adhim. Si kila mmoja yuwaweza haya. Mfano aliyekuwa akiyafanya haya ni Sheikh al-Islam rahimahullah. Fa innahu yastati'u an yasila ila hadha al-mawsil. Yule ambaye Allah amemruzuku nafsi adhimu aweza kufikia. Sheikh al-Islam rahimahullah alipata tabu sana kwa wengi katika wale waliomfanyia uadui, na ilifikia wakati akawa kiongozi ampenda sana Sheikh al-Islam, kiongozi ambaye walikuwa wao wakimtilia fitna dhidi yake. Alipokuwa ni mtu amemakinika kwa yule kiongozi na heshima yake ikawa iko juu sana kwake, akamwambia, waonaje maadui zako ni wafanye nini? Akasema, qad afautu anhum, mimi nishawasamehe, ikiwa ni kwa ajili yangu atakuwalipiza, mimi nishawasamehe. Ndio kuona baadhi ya maulama ambao ni alim lakini alikuwa akimfanyia uadui Sheikh al-Islam, akubali kwa mimi nilikuwa tukimfanyia uadui, tukimfanyia makr na vitimbi dhidi ya viongozi, wamshike wamfunge ukadha, pengine wakati mwingine katika masail fiqhiyya, lakini asema wallahi ametushinda katika akhlaq. Alipokuwa yeye ndio makinika sasa kumwambia kiongozi atufanye anavyotaka, akatusamehe, tukajiona wadogo sana mbele yake. Yani angalia mtu ambaye sisi tumemfanyia kila aina ya vitimbi, alipofika sasa yeye ndio yuwaweza kufanya, akawasamehe. Rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ukisoma katika tarehe ya Sheikh al-Islam ni mfano mzuri sana ambao mtu aweza kupata kwa yule ambaye ataka kujipamba na akhlaq njema. Sasa ikiwa huyu ni mwanachuoni katika wanaovyuoni, vipi ukisoma tarehe ya Mtume sallam? Vipi ukisoma tarehe ya masahaba Mtume Muhammad sallam? Ni mangapi katika akhlaq nzuri utazipata katika sehemu kama hizo? Qala mutawadhi'un fi nafsihi idha qila lahu alhaq qabilahu min saghirin au kabir. Katika tabia za hamil alquran, mutawadhi'un fi nafsihi, ay la taziduhu abwabu alkhair min ilmin au malin au ghairi dhalika illa tawadhu'an. Milango ya khairi haimzidishie isipokuwa unyenyekevu katika ilmu, katika mali, katika chochote kile. Kila ilmu yake ikizidi azidi kuwa mnyenyekevu. Na pengine Allah amfungulie katika dunia, haiwi ni sababu ya yeye kubadilika, abakia kuwa ni mnyenyekevu kwa watu wote. Na hili jambo pia ni katika matatizo ambayo baadhi yetu tunayo. Na mara nyingi mimi hutoa mfano haswa haswa watu wanaosoma kwa ajili ya shahadati, mara nyingi huwa wanalo hili jambo, tatizo hili kubwa sana. Ukamwona mtu amdharau mwenzake Kwa sababu pengine yule shahada yake iko juu zaidi kuliko yule, akamuona si chochote. Ili jambo lipo, mtu ashafika mahali fulani, lakini ukiangalia kwa makini utakuta kuwa pengine ile shahada yake mtu ni katika mlango fulani tu, yeye amefanyia utafiti, kwa mfano akapata shahada ya magister mfano, na mwenzake pengine ana degree, amwangalia kwa jicho la dharau. Si watu wote, lakini kuna watu wafanya ilmu ni maratibi hizi, na hao wako hatuwezi kukataa, mpaka yaweza kufikia hadi mtu akawa azungumza maneno yaonyesha wazi kuwa ndani yake si kuwa labda pengine ni katika ahlul bid'ah, la, mtu wa sunna mwenzake. Lakini hii ndio hali inayokuwa. Akatoka mtu kwa mfano akaenda akasoma nje, akaenda Jamia Islamia kwa mfano, ama Ummul Qura, akirudi watu wote hawafai, wale wenzake walikuwa naye na manhaji moja, pengine sio mubtadi'a wala karama, mubtadi'a wala karama. Hawa haifai atakuambia watu kuwa wasomi, utakuwa wadanganya ili uende wakamsikize mubtadi'a, si sawa. Lakini hili jambo lipo baina talabat ilm, kila mtu anapozidi kusoma azidi kuwa na kibri na kujiona. Hili ni kosa kubwa sana. Au kwa sababu yeye atoka nchi fulani amwangalia mwingine atoka nchi fulani kwa jicho la dharau, au kabila fulani kwa jicho la dharau, au atoka mantika fulani amwangalia kwa jicho la dharau. Wewe atokea wapi? Kama yule mmoja amwambia mwenzake, wewe wa wapi wewe? Kama mimi natoka kijiji fulani. Wewe wa kijiji fulani sitaki kutaja hapa. Asema yeye wa kijiji fulani. Haya, nda zako. Hivi hivi, anda zako. Wewe waweza kuona kama ambaye hakumwambia kitu eh? Wallahi amemtusi matusi kuonyesha nyinyi watu kijiji fulani tushawazoea ni wajinga tu. Yani kama kumwambia hivi. Si kwa maneno. Na nakumbuka vizuri sana ili tukio lilitokea na mmoja katika wasomi hapa Mombasa. Alafu ilikuwa ni katika mjadala hivi kwenye video hiyo. Niona kwenye video. Siku ya pili mimi nikakutana na sahibi yangu mmoja toka mantika hiyo. Nikamwambia mbona yule fulani alikuwa akisema? Asema wewe hukuelewa. Nikamwambia sijui kwa nini anasema. Asema sisi tunaelewa. Na hivi nampigia simu mwambie aombe msamaha. Sababu ametudharau kijiji kizima kwa yale maneno aliyozungumza. Mfano tu nakupa. Sasa alim wa kikweli ama mtu ambaye ni talib ilm ni mutawadhi, isipokuwa kwa ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah wasiofanyia tawadhu. Chunga. Kuna mmoja kwenye redio wamekwenda kufanya mjadala watu wa tariqa na wao vijana matata matata wa kihizbi, kisha yule mmoja akajifanya mutawadhi ndio hizbi yule, anasema sisi wanafunzi na hawa tuko nao hapa walimu wetu tumekuja kufaidishana hapa. Unaona kwenye redio mimi nimesikia mjadala, nilikuwa nasikiliza. Alipomaliza tukuzungumza yule msufi akaanza, alhamdulillah amekubali kuwa yeye si chochote, mwanafunzi tu kwetu. Kwa hivyo sikiliza walimu watakukwambia, wewe kazi yako ufuate tu, sisi walimu ndio tukufundisha hapa. Ahlul bid'ah ya jamaa, someni salafu salih walikuwa wakiamiliana nao vipi. Ukiamiliana nao kwa tawadhu hiyo, awamu watafikiria hao ni watu watukufu na nini. Ya akhi, wala karama. Hapa kinachozungumzwa ni wewe kwa awamu almuslimin, wewe kwa ndugu zako katika ahli sunna, kuwa na tawadhu. Ama ahlul bid'ah la, ahlul bid'ah achana nao. Bali al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala asema man sallama ala al-mubtadi' fahuwa yuhibbuhu, mpaka katika salamu pia watahadharisha itakuja kumtukuza. Bali mmoja katika salafu asema man tabassama ala wajhi al-mubtadi' fahuwa yuhibbuhu, au maneno kama haya.
Na wengine wakasema kuwa mwenye kumkirimu sahibu bid'a faqad aana ala hadmi alislam. Man waqara, anasema neno hilo hilo, man waqara sahiba bid'atin faqad aana ala hadmi alislam, mwenye kumheshimu na kumtukuza mtu wa bid'a huyu amesaidia katika kuuvunja Uislamu. So hivyo sisi hapa tukizungumza haya maneno mujue yaweko mahali gani. طيب، قال إذا قيل له الحق قبله من صغير أو كبير، وهذا من جملة تواضع. Hii ni katika tawadhu, akiambiwa haki waikubali, awe ni mtu mkubwa alimwambia au mdogo. Annahu la yaruddu alhaqa likauni alladhi awsalahu ilayhi saghir as-sin, hairudishi haki kwa sababu yule aliyemfikishia ile haki ni mtoto mdogo ama umri wake ni mdogo kuliko yeye. Fa inna ba'dha an-nas yatihi shakhsun saghir as-sin fayata'ala 'ala al-haqqi likauni alladhi haddathahu bihi saghir as-sin. Sema kuna baadhi ya watu, Sheikh asema, akimjilia mtu kwa sababu umri wake labda ni mdogo, afanya kiburi na kujiona juu ya haki kwa sababu yule alimhadithia ni mdogo kiumri, ni mtoto mdogo, sasa ataniambia nini huyu kijana mdogo? Na hii ndiyo hoja ya ahlul bid'ah daima. Ahlul bid'ah waikataa haki kwa madai ya kuwa wale wanaowaambia haki ni wadogo, na si ati ni wadogo, pengine labda wamewapita kiumri, si wote wadogo. Wako katika ahlus sunna watu wazima ambao umri wao ni mkubwa, lakini ataitwa kijana yeye mpaka afe. Ama hamjawasikia kuna vijana hapa wamekuja, na wengine hutumia lugha, kuna vijana hapa zimekuja juzi tu, alafu wajifanya wajuaji kweli kweli, na anayezungumza umri wako pengine ama mdogo wako azungumze hivyo. Wana lazima kuwa ingie sifa ya khawarij ya hudathaul asnan kwa ahli sunna, lazima. Wakati haiangaliwi hivyo katika sifa ya khawarij, haiangaliwi umri mdogo pekee yake. Kuna mambo mengi yaangaliwa katika sifa ya khawarij. Sio kila mtu ambaye ni kijana ya wakhariji. Kuna watu ni vijana na Allah amewafungulia katika ilmu. Nenda kasome katika kutub za tarikh, utapata kuwa kuna ulama wamekusanya katika kitabu ulama ambao hawakufika umri wa miaka 40. Ulama hawakufika umri wa miaka 40. Al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi hakufika miaka 45. Ile kazi iliyoacha ni ndogo huko nyuma. Soma al-Majmu' lil-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi mujallad 10 na lau kama leo watakusanywa dakatira wa jamiat hawezi kuandika mfano kile kitabu, wallahi hawezi. Watu na akili kubwa hawezi kuandika mfano kile kitabu, na mtu ameandika peke yake akiwa kijana. Hafidh al-Hakami rahmatullahi alayhi alikufa na miaka 32 au 33. Hafidh al-Hakami vitabu vyake leo vyashereheshwa na ulama wakubwa, watu wazima miaka 80 70, watu washerehesha vitabu vyake, na yeye amekufa na miaka 32 33. Hafidh al-Hakami yule ambaye mwasoma kila siku, kuna abiyat katika aqida, abiyat katika tauhid, abiyat ameandika katika mustalah, abiyat katika, alikuwa mshairi pia, na ilmu aliyoiacha huko nyuma, amekufa na miaka 32. Kwa masala si umri. Sheikh Abdul Salam Al-Barjas rahmatullahi alayhi amekufa katika ajali akiwa na umri wa miaka 35, nafikiri 35 pekee yake. Na Sheikh Al-Fauzan alipofariki akasema hadha yuaddu min kibari al-ulama, kibari al-ulama mamlaka, na si nchi yoyote, Saudia, achukuliwa kwenye katika kibari al-ulama, na ni kijana mdogo sana. Amefariki si kitambo, mwaka 1425 26, juzi tu, akiwa kijana kabisa, rahmatullah alayhi. Angalia kazi aliyoacha, majmua yake iko katika mujallad 7 hivi. Tahqiqati, waanza kuandika tahqiqi ya vitabu akiwa na miaka 16 17. Wallahi hakiki vitabu maulama wakubwa mfanyia takdim mtoto wa miaka 16 17.
Vitabu vya ulama wa da'wa salafia an-najdiyya, yeye wafanya tahqiq yovitoa. Nenda kaangalia katika majmua yake, kisha upige hesabu ya kufa kwake na ile tarehe aliyofanya tahqiqi kile kitabu, utakuta kuwa alikuwa na miaka 16, 17, 18 yofanya tahqiqi ya vitabu. Kwa hiyo si masala ya umri, ni baraka katika umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala hujalia. Ibn Abbas radhiyallahu anhu mfano mkubwa wa hili jambo, namna gani Allah alimfungulia katika ilmu akiwa kijana mdogo sana, radhiyallahu anhu arda. Kwa mtu asifanye kibri kwa sababu haki yatoka kwa mtu ambaye umri wake ni mdogo wake. Waqad qala an-nabi sallama inna Allah awha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Allah ameniteremshia wahi kuniamrisha kuwa muwe wanyenyekevu, tawadha'u, asijifakhirishe mmoja juu ya mwenzake, wala asifanye baghi na uadui mmoja dhidi ya ndugu yake. Yatlubu ar-rif'ata min Allah azza wa jalla la min al-makhluqin. Na muda umesonga. Maqitun lilkibri khaifun ala nafsihi minhu la yataakkalu bilquran. Hapa nitaka kuyazungumza kwa makini haya, haswa hao wanaokula kwa kutumia Qur'ani. Mtu yuala achukulia Qur'ani ndio nafasi. Kuna watu wala kwa kupitia Qur'ani, haikatazwi wewe ikiwa imekuja yenyewe, lakini kuna watu Qur'an, kama kwa mfano kuna nchi, kuna msikiti amezikwa kiongozi fulani. Sasa pale masaa 24 yasoma Qur'an kwa nia kuwa eti ile Qur'an ifike kwa yule maiti. Sasa kuna watu wameandikwa kazi yao kusoma Qur'ani tu, mnajua hivyo, asoma Qur'ani tu, asoma akimaliza shifti yake afunga msahafu aingia mwingine kwa shifti, mfano kama. Na kuna wengine kazi yao kusoma kwenye itima tu, kama Misri. Misri siku hizi imekuwa ni kama mtindo kwao, mtu akifa wafanya kwenye kama holi hivi, kisha waitwa wale qurra, asome Qur'an, kisha watu wapige kelele pale. Na siku hizi imezidi mpaka kupita mipaka, Allah ah, basi yule afurahi, angalia watu wanavyo react na kisomo chake. Na tena akipigiwa simu anataja pesa ajabu sana, kila akiwa mashuhuri zaidi pesa zake zawa zaidi. Na wengine ni qura'ul Qur'an, na hii maa alasaf yatokea Masr, waitwa Iran kule, kisha wapewa nafasi ya kusoma Qur'an, akimaliza aadhini adhana ya Kishia, wallahi alazim. Kisha adhini adhana ya Kishia, wamrekodi na video, wamwambia hii ni live tutoitoa kwenye nini channel yao ya kule Iran, kumbe ishaseviwa kisha yawekwa kwenye YouTube, yuaibika mbele ya ulimwengu mzima kuwa kumbe yule jamaa ni mtu tu Qur'an yake itumia kwa ajili ya dunia. Haya yana umuhimu sisi kuyazungumza na kutahadharishana nayo, sababu sote ni tulabi ilmu, isije mtu akateleza katika hilo, ikawa kitabu cha Allah akitumia ndiyo njia yake ya kula tu, hana hamu na akhira, haja yake ni dunia tu. Na hawa watu mmewaona huwa wapata tabu sana, hata wanavyoishi waishi na tabu sana. Mtu ana pikipiki aswalisha tarawih misikiti miwili, hii kali sana wallahi. Kuna kijana alikuwa aswalisha tarawih misikiti miwili, aanza rakaa nne msikiti huu, yani tategemea ni upi uanze upi wamalize. Wallahi rabbi, aswalisha haimalizi ile tarawih pale, akimaliza rakaa zake habana mimi nawahi, kisha ingia kwenye pikipiki, kumbe kule ashamwambia yule jamaa mwenzako refusha refusha huko mimi naja, kisha yuingia kwenye ule msikiti, rakaa zake za mwisho zile za msikiti ule yuaenda yeye sasa yoswalisha, antoka huko enda huko. المهم إن شاء الله يتازمزia kesho باذن الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيك.